Na utandawazi. Kwa ufupi sana sana, ili tuachiane nafasi kila mtu aongelee jambo hilo.
Okay. Malezi ni kwa mimi navijua ni kumfanya mtu awe kama, yaani mimi kwamba namlea mwanangu, mimi kwa mfano na mtoto wa kiume na wa kike, namfanya mwanangu aje awe mume bora, mume wa mtu mzuri, mume wa mtu.
Mhm. Mm. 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 Yaani unalea mume wa mtu,
Namfanya mwanangu wa kike aje awe mke wa mtu bora.
mke wa mtu. Mm. Mm.
Hayo ndio malezi. Malezi ni kumwandaa mtoto aje awe kuwa faida badala ya kuwa hasara.
Yes. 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 Yes.
Malezi ni kumwandaa mtoto aitumikie jamii.
Yes.
Kwanza ajitambue yeye mwenyewe, ajijue yeye ni nani kwenye jamii inayomzunguka, lakini yeye ana wajibu gani kwenye jamii hiyo inayomzunguka.
Yes. Mm. Mhm. Kwenye hiyo jamii. Yes.
Hayo ndio malezi, kwamba nakufundisha 1 2 3, ukifanya, yani katika malezi kuna njia mbili, unaonyesha kwamba kuna njia hii na kuna njia hii.
Na ukifanya hivi itatokea hiki.
Ukipita huku, utaenda kuharibikiwa kule mbele.
Yeah.
Ukipita hapa kuna mafanikio kule mbele.
Yes.
Yaani mtu ajitambue kwamba mimi nina wajibu gani, ninatakiwa nifanye nini kwa hawa watu walionizunguka. Nchi yangu pia aitambue nchi yake kwamba yeye ana faida gani kwenye nchi yake, ana kazi gani, ana wajibu gani kwa nchi yake.
Mm. Mm. Mm.
Haya ndio malezi ninayosema.
Mm.
Sasa mtandao unasema malezi na utandawazi.
Utandawazi.
Utandawazi ni nini? Utandawazi umeingia tu hapa kama miaka 30, miongo mitatu, miaka 30 iliyoingia.
Yeah, yeah. Hapo ndo umechachamaa sana.
Ndio tuna ndio mchamaa. Siku za nyuma hatukuwa na hivi vitu vya simu na nini na nini.
Yeah.
Tanzania tuseme miaka 10 miaka.
Vilikuwepo lakini ni mwisho ni kupiga tu, kupiga.
Mimi nakumbuka nimesoma, nilikuwa hapa Dar es Salaam, tunaenda kule posta.
Mm. Mm.
Kuna master, kuna posta master wetu huyo alikuwa ni mtu hatari sana, yule mzee namkumbuka sana.
Mm.
Piga mimi nilikuwa natoka mkoa wa Kagera huko hapo na taarifa kwamba shule imefungwa, tunapanda treni siku fulani na nini, ilikuwa ni hatari, story ndefu.
Mm.
Kwa hiyo sasa utandawazi umekuja na vitu vyake, una malezi yake pia.
Yes.
Utandawazi umeibuka na malezi yake pia.
Mm.
Mpaka sasa ninavyoangalia kwamba sasa unakwenda kufunika yale malezi ambayo yalikuwa, yani badala ya familia kulea, badala ya wazazi kulea, sasa utandawazi ndio unalea, kitu ambacho ni hatari kwa taifa letu, kitu ambacho ni hatari kwenye familia na jamii zetu.
Mm. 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 Yes, sana. Yeah, yes.
Sasa sasa kuongea sana, nataka tu kwa sababu naye mtazamaji naye anayechangie.
Mm. Mm.
Hili linaingia kwenye familia, ni kirusi ambacho kimeshaingia na kinaendelea kutafuna taifa, inaendelea kutafuna taifa, na watu wahusika wametulia tu.
Mm. Mm.
Naposema wahusika nazungumzia wazazi na serikali yao, wametulia. Tunawaona watoto sasa hivi kila kitu wana Google. Mtu yuko darasa la 7 lakini ana uwezo wa kukuambia mume bora ni yuko hivi, mke bora yuko hivi. Amegoogle tu. Ni sawa, sikatai utandawazi, sikatai, lakini utandawazi uwe na mipaka. Utandawazi usitupelekee tukasahau hata zile mila na desturi zetu ambazo zinatufanya tuishi kwenye umoja.
Yes, yes. Za asili.
Tanzania sisi, Alex, mimi huenda hujui kabila langu. Jackie huenda usijue kabila la Jackie.
Mm.
Mimi nafahamu kabila lako. Kabila la Jackie pia nalifahamu.
Kwa hiyo nimesema Kagera, Kagera kuna makabila mengi.
Of course.
Kuna makabila kama 5 kule Kagera.
Mm.
Unaona? Sio kwa sababu nimetoka Kagera kwamba ndo nimetoka.
Ah, hapana.
Kwa hiyo hii kitu kilikuwa inatuweka, hii sisi tulikuwa mila zetu zilikuwa inatuweka kwamba Watanzania wote ni ndugu.
Mm.
Tanzania wote ni ndugu. Kwa hiyo mimi naweza nikatoka hapa nikaenda Tanga nikaishi vizuri.
Mm.
Mtu wa Tanga akatoka akaenda Mbeya akaishi vizuri.
Yes.
Kilimanjaro akatoka akaenda Mtwara akaishi vizuri.
Akaishi vizuri.
Hayo maisha ndio ulikuwa utamaduni wetu. Lakini sasa hivi tunakoelekea sasa sio.
Mpaka sasa upo.
Hii 50-50 inayokuja haitatuacha salama kama hatutakuwa makini.
Mm.
Kama wazazi hawatakuwa makini. Kama wazazi hawatakuwa makini. Sasa wazazi wengine tumekuwa busy sana, tunatafuta pesa, tunatafuta maisha, sawa, sio vibaya, lakini pia kila siku tena nilisema kwenye kipindi kilichopita kwamba tuwarithishe watoto wetu tabia kabla hatujafikia kuwarithisha nyumba, fedha, magari, lakini tuwarithishe imani zetu na tabia zetu.
Mm. Mm. Okay. Kaka Alex.
Mbona unacheka?
Nimefurahi sana kumsikiza Mwalimu Malaki, nimejifunza.
Kinachokuchekesha nini?
Jamani, nataka nilie.
Na wewe una kinachokuchekesha nini?
Nataka nilie jamani.
Malezi au nini?
Hapana, usilie.
Nimemsikiza Mwalimu Malaki vizuri kwa upana.
Kwa kifupi tu naomba kwanza ni samahani kidogo, kwa kifupi tu na dakika 20 tutaanza kupokea simu jamani. Tafadhali tuachie nafasi kidogo ya kuongea. Simu ni nyingi sana zinazoingia tunaziona.
Yes. Umechambua vizuri sana kwa marefu na mapana, nimekusikiza vizuri na nimekuelewa pia.
Yes.
Yeah. Kuna sehemu ulizungumzia Dajaki ukasema kwamba asilimia kubwa majanga ya kimitandao kwa ujumla huwa yanawalenga sana na affect sana watoto.
Watoto ya.
Yes. Ni kweli kabisa, upo sahihi kwenye hilo. Ni kweli majanga ya kimitandao asilimia kubwa, athari kubwa inatokea kwa watoto, lakini pia lengo pia.